Tunapozungumzia Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania ni nini, ikoje? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania ni idara ya serikali inayojitegemea chini ya Wizara ya Katiba na Sheria. Tume hii ilianza kazi, iliundwa mwaka 1980 kwa sheria hiyo ya Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania na ilianza kazi rasmi mwaka 1983. Kazi zake kuu Tume ya Kurekebisha Sheria ni kupitia sheria zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zilizokwisha tungwa.
Zilizokwisha tungwa. Okay.
Ndio. Kwa hiyo hivyo kwa kifupi tu ujue kwamba sisi sio tunaotunga, tunazirekebisha zile zilizokwisha tungwa, tunazipitia kwa lengo la kuzifahamu au kuzitathmini kama zinaendana na wakati tuliopo. Kwa sababu sheria tunapaswa tuijue ni kitu kinachozaliwa, kinaishi na kinakufa. Kwa hiyo kila mara baada ya mara unatakiwa uipitie, uione bado inaendana, inaakisi jamii. Ndio kazi yetu kubwa.
Okay.
Na hayo tunayafanya kwa njia mbili kuu. Kwamba tunapitia, yani tunafanya mapitio, yani tunaipitia au tunaifanyia tathmini, tunaipima kujua kwamba kweli bado inaendana na
na wakati uliopo. Hebu kwa haraka haraka kabla tujaingia kwenye ile dhana kamili, tafsiri ya kwamba tume imepitia, imeona haipo katika wakati uliopo. Tunafahamu bunge kama bunge ndilo ambalo lina dhamana ya kuamua sasa ipite kupitia mswada Mheshimiwa Rais asaini sasa kuwa sheria. Sasa tumeona kabisa kwamba hii sheria haijakidhi matakwa ya sasa. Nyie kama tume mnaishughulikiaje kuweza kuhakikisha kwamba inafanyiwa sasa hayo maboresho ambayo yaendane na wakati tulio nao?
Asante sana. Katika hilo tunakuwa, unajua kuna watumiaji wa sheria. Kwa mfano nyinyi mnatumia sheria na hakika mna sheria ya vyombo vya habari mnaitumia.
Kabisa.
Sasa wale watumiaji wanaweza wakahisi kwamba hichi kitu kuna kitu hakiendi sawa. Yaani hili jambo halijakaa sawa.
Sawa.
Wao kama wao wakaweza wakaleta hoja yao Tume ya Kurekebisha Sheria. Kusema kwamba jamani, tunaomba tupitie, tunaona hapa kitu hakijakaa sawa, tuna maoni yetu, labda yangekaa hivi ingekwenda. Kwa hiyo kunafanywa kitu kinaitwa mapitio, yani tunaita wadau na tunawaita wadau, watu wadau wanakaa kwa pamoja na wao ndio wanaopendekeza. Sasa yale mapendekezo hatuyapitishi, ndio yanaenda bungeni.
Ndio.
Waziri wetu, waziri mwenye dhamana na masuala ya sheria anayawasilisha yale mapendekezo bungeni.
Mwenye dhamana. Leo hebu tusalie kwenye upande wa dhamana ambapo kumekuwa na changamoto kubwa sana sana sana. Kama Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania kwenye upande wa dhamana, hasa ni nini hasa inatafsirikaje kwenye upande wa sheria? Na tukianzia hapo, na imani kabisa tutakuwa na mengi sana ya kuzungumza, kwa sababu pia huku kumekuwa na changamoto kubwa sana.
Ndio, asante sana. Labda ndio sasa pia unaiona sasa sehemu nyingine ya tume kutoa elimu. Kama hivi tunapita tutoe elimu kwa jamii, kwa hiyo watu wanaelewa. Kwa mfano sasa tunataka kusema hii dhamana. Dhamana ni nini? Tunataka kuwafahamisha na kuelimisha wananchi. Dhamana ni uhuru wenye masharti anaopewa mtuhumiwa au mshtakiwa wakati shauri lake likiendelea kupelelezwa, kusikilizwa au likisubiri matokeo ya rufaa mahakamani. Hiyo ndo dhamana.
Okay.
Dhana ya dhamana imejengwa katika misingi ipi? Labda tujiulize.
Na hili la kuwa swali sana. Na japo baadaye nilitamani kufahamu ukizungumzia pia Tume ya Kurekebisha Tanzania mpaka mnaamua kwenye swala la dhamana hapa kuja kwenye maisha ya watu, na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Ni moja kati ya majukumu ya kurekebisha au ndio ile ambayo mmesema ni lazima kutoa elimu watu kufahamu juu ya wao sasa wanapokabiliwa na shutuma mbalimbali ambazo wakati mwingine zinatafsirika kuwa kesi, haki zao kama jamii, kama mwananchi kwenye dhamana hii.
Ndiyo. Kama tulivyosema, nilivyotangulia kusema kwamba moja ya majukumu ya tume ni kutoa elimu, elimu ya sheria. Kwa mfano sasa hivi tunapitia sheria ya dhamana. Kwa hiyo tunakuwa tunatoa elimu kama hivi mbalimbali, sehemu mbalimbali Tanzania.
Hii ni sheria.
Hii ni sheria.
Ipo kabisa sheria.
Ipo kabisa. Sasa kutokana na hiyo kuonekana kwamba labda haieleweki kwa wengi au ina changamoto, tunaipitia. Sasa hivi tunaipitia na tunatoa hivi elimu ili watu waelewe, na pale wanapokuwa na maswali na hoja nazo tunazipokea.
Kaziangalie vizuri kwa jicho vizuri wakati tunapoipitia na kuipendekezea marekebisho. Kwa hiyo tuko katika jukumu kubwa au tuseme jukumu kuu la msingi, na hivi tunapotoa elimu na kuwaelimisha watu, kwanza unaweza ukakuta kunatokea kama vile sintofahamu au inaonekana ni changamoto, lakini saa nyingine labda ni kwa kutokuifahamu tu sheria. Kumbe ukifahamu unakuta unajijibu. Au vinginevyo ni kwamba kweli kuna hoja. Kwa hivyo tunapotoa elimu na maswali yataibuka. Yale maswali tunapata mawili matatu. Dhana ya dhamana imejengwa katika misingi ya haki za binadamu. Haki hizi ni haki ya uhuru binafsi na haki ya mtu kutokuchukuliwa ametenda kosa hadi itakapothibitika ametenda kosa kwa mujibu wa sheria. Ithibitike, la sivyo tunachukulia hana kosa. Hii ni kwa mujibu wa ibara ya 13(6) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya pili ya mwaka 77.
Na kwenye hizi aina za dhamana, nahisi labda hili litaenda kwa Msafiri bila shaka. Aina ngapi za dhamana? Kwa sababu tunashuhudia pia kesi zipo nyingi. Na nyingine pia tunaambiwa bwana, hii kuna ugumu wake, haina dhamana.
Okay. Tukizungumzia aina za dhamana kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai, kuna aina mbili za dhamana. Kuna dhamana ambayo inatolewa mtuhumiwa akiwa chini ya polisi. Hiyo tunapata kifungu cha 64 cha sheria yetu ya mwenendo wa mashauri ya jinai. Pia kuna dhamana tunasema ya mahakama ambayo inapatikana mahakama,
ambapo hapa ni tayari kwamba kwenye hukumu
ushafikishwa au hujafika kwenye hukumu, shauri lako sasa limeshafikishwa mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa. Kwa hiyo pale unaweza kuomba dhamana kwa makosa ambayo yana dhamana. Inapotokea kwamba kosa husika lina dhamana, vigezo ambavyo wanazingatia ili mtuhumiwa kupewa dhamana ni pamoja na ukubwa wa kosa na adhabu, pamoja na usalama wa mtuhumiwa. Inawezekana kosa lina dhamana lakini hali ya nje ya jamii juu ya yule mtuhumiwa haiko sawa sawa. Kwa hiyo wanaangalia ile hali, inawezekana wakampa au wasimpe kutokana na hali wanamchukuliaje yule mtuhumiwa. Pia uwezekano wa mshtakiwa kuruka dhamana. Hilo tunazingatia. Kwa nini dhamana? Dhamana ni masharti ya, yani ni uhuru wa masharti. Kwa hiyo sasa tunatakiwa kujiridhisha, je, tukikupa dhamana tunaweza kukupata? Sasa inatokea mtu mwingine inawezekana akaruka dhamana, yani sasa umempa dhamana lakini usimuone kabisa. Hivyo ni miongoni mwa vigezo.